Leo ni siku ya Jumapili ya tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2024 ambapo Habari Maalum TV imepata wasaa kufika katika kanisa la FPCT Kibada iliyopo Kigamboni jijini Dar es Salaam. Kanisa lilipo chini ya mchungaji Yusufu Barabara, na karibu mtazamaji wangu uweze kushiriki nasi mwanzo hadi mwisho wa ibada hii, ambapo sasa kinachoendelea ni kusifu na kuabudu. Baada ya hapo tutakwenda kusikiliza ama kutazama neno pamoja na mahubiri kutoka kwa mchungaji wetu Yusufu. Karibu mwanzo hadi mwisho wa ibada hii, mtazamaji uweze kupata na kujifunza mengi sana katika ibada hii. Asante.
Tuko hodari katika Bwana na uweza na nguvu zake. Tumesimama, tunapambana na mishale ya shetani. Safari yetu ni ngumu, safari na vikwazo vingi, tunakutana na mambo mengi, lakini Yesu atushindia. Tuko hodari katika Bwana na uweza na nguvu zake, tunasimama, tunapambana na mishale ya shetani. Safari yetu ni ngumu, safari na vikwazo vingi, tunakutana na mambo mengi, lakini Yesu atushindia. Tunasimama, tunateleza, lakini tena twainuka. Bado tupo safarini kuelekea mbinguni. Tunasimama, tunateleza, lakini tena twainuka. Bado tupo safarini kuelekea mbinguni. Tumesimama, tumesimama, oh, oh. Tumesimama, hatuogopi, hatuteteleki, tunazo nguvu. Tumesimama katikati ya majeshi ya ulimwengu wa giza, tutapita wala Watanena mengi, hawataweza, wewe simama, simama, pambana, songa mbele na Bwana. Oh, tena umezungukwa na mambo mengi ya kuvunja moyo. Simama, simama, kusema kupo tu, watanena mengi, Baba, simama, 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 wewe songa, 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 songa mbele, songa, songa, mama songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa, songa, songa mbele.
Bila kupoteza muda, muda wetu umefika, ni muda muafaka. Mathayo Mtakatifu, fungua Biblia yako tusome Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 13. Mathayo Mtakatifu sura ya 13, nitaanza mstari wa kwanza mpaka wa 9, afu baada hapo nitaruka nitasoma mstari wa 18. Siku ile, nasoma katika jina la Yesu. Siku ile Yesu akatoka nyumbani akaketi kando ya bahari. Wakamkusanyikia makutano mengi, hata akapanda chomboni akaketi, na ule mkutano wote wakasimama pwani. Akawaambia mambo mengi kwa mifano, akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miamba, pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina, na jua lilipozuka ziliungua, na kwa kuwa hazina mizizi zilinyauka. Nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 60. Tusoge mstari wa 18. Basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikiaye lile neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au audhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikia lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali ulisonga lile neno, likawa halizai.
Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikia lile neno na kuelewa nalo. Yeye ndiye azae matunda, huyu 100, huyu 60 na huyu 30. Bwana alibariki neno lake. Asubuhi ya leo, kwa siku ya leo, naomba tuangalie mfano huu wa mpanzi katika injili zetu ambazo tulizonazo. Ninayezungumza nawe naitwa Mchungaji Yusuf Aaron Barabara, jina Rais Barabara. Niko hapa FPCT Kibada, mchungaji kiongozi wa kanisa la mahali Kigamboni. Haleluya! Sasa nikuletee ujumbe wa neno la Mungu kama tulivyosoma, mfano wa mpanzi. Ujumbe wangu, kichwa cha ujumbe kinasema hivi: pandisha, pandisha viwango vyako vya kiroho hadi 100%. Pandisha viwango vyako vya kiroho hadi 100%. Sema 100. 100. Pandisha viwango vyako vya kiroho hadi 100%. Kwa ujumbe huu nitakuwa nikisema nawe habari za Yesu alivyotoa mfano, akihubiri, akifundisha. Tumesema hivi, siku moja asubuhi tumepambazuka vizuri, alikwenda katika kazi akihubiri, akaona makutano wengi, na makutano sio mkutano. Mkutano ni mmoja, huu mkutano mwingine, huu mkutano mwingine, ukiwajumuisha wote makutano. Akaanza kusema nao. Yeye alichokifanya, aliingia baharini, akachukua chombo, akakaa baharini kule. Ukiwa baharini katika maji, sauti inakwenda haraka kwa nguvu zaidi. Watu wengine wakakaa pwani upande wa nchi kavu. Akaanza kusema nao kwa mifano. Lakini nimechukua mfano huu ambao tutazungumza kwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno hili limeandikwa katika Injili ya Mathayo, limeandikwa katika Marko, limeandikwa katika Luka pia. Injili zote zimeandika habari hii. Mathayo anataja habari za kuzaa 100, 60, 30. Marko anataja kuzaa 30, 60, 100. Lakini Luka anataja 1 mpaka 100. Umeelewa tofauti yake hiyo? Haya, Mathayo anataja wingi, Luka anataja wingi. Mpanzi alitoka, nyingine zikaanguka, nyingine zikaanguka, nyingine zikaanguka. Lakini Marko anataja umoja, mbegu nyingine ikaanguka, ikaanguka, ikaanguka. Hiyo ndio tofauti ya hizi Injili, lakini zote zinalenga kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Akasema na watu wote, akawapasha habari watu wasikie, na alipomaliza ujumbe akasema mwenye masikio na alisikie neno hili. Haleluya. Hata siku ya leo nikusikilizishe jambo hili ili upandishe viwango vyako vya kiroho kutoka 0 kwenda 10, 20. Kwa Biblia imeandikwa 30. Vuka hapo, usikwame popote. 40, 50, hapana, vuka 60, usikwame hapo, vuka, nenda mbele mpaka ngapi? 100. Haleluya. Jina Bwana libarikiwe sana. Tuna mifano mitatu, maana tatu ambazo Yesu alizitumia kuzungumza na watu, akiwa na maana kwamba kuna watu wanaosikia lakini hawasikilizi. Kuna watu ambao wanapata ujumbe lakini hawaingii vizuri. Kuna watu ambao wanasoma neno lakini halikai moyoni. Kuna watu ambao si hakika kwamba wanasikia kweli au la, inakuwa ni tatizo. Sasa basi, hata kwa siku ya leo ninaposema nawe juu ya ujumbe watumishi, wakina baba hapa, wakina mama huku, naona wanakwaya na watu mbalimbali, ninasema nawe usiwe katika mifano mitatu ya kwanza, uwe katika mfano wa nne ambao Yesu alizungumza. Haleluya! Akasema hivi, mpanzi alitoka kwenda kupanda, mbegu zingine zikaanguka kando ya njia. Na tafsiri yake tumeambiwa hivi, mbegu zilizoanguka kando ya njia zinakanyagwa na watu, maana pale hakuna rutuba yote ya kuweza kuotesha mmea ukaweza kuota. Ni pagumu sana, pagumu pakavu kama sisi, kama nini. Sasa chukua jembe kwa mfano, sasa kiangazi, uende ukalime pale, tengeneza tuta hapa, utatoka jasho mpaka watu watakushangaa. Kiangazi kikubwa barabarani, njiani, hizo mbegu zilizoanguka hapo watu walipita wanazikanyaga.
Wanazikanyaga, wanazikanyaga. Lakini kuna ambao waga hawalimi, hawapandi, wanaitwa ndege. Hawalimi, hawapandi, hawavuni. Akichungulia tu na mbegu punje ile, anakuja anainyakua, anakula. Na tafsiri tumeambiwa kwamba hilo neno linalopandwa ndani ya moyo kama liko juu juu tu, linaingia kwa muda halafu linatoka tena. Kule kutoka shetani analinyakua, analiondoa. Kwa hiyo sasa, mtu wa Mungu, usiwe njiani mahali ambapo unaweza ukajikuta unapitiwa haraka sana. Hapo utaweza kupandisha viwango, maana shetani atakunyakua kwa muda tu mfupi tu, anakupeleka, anakupeperusha, unapotea huko. Sasa basi, mtu wa Mungu leo kanisani, hama huko kwenye njia, usikae kwenye njia, hama, tafuta udongo mzuri. Haleluya! Usikae kwenye njia, utapotea, utakwama, utakwenda mahali ambapo hapatakiwi, utaangamia, na shetani yupo njiani kuwatafuta wapendwa. Hasa hahangaike na walevi, hahangaike na wazinzi, si wale ni wa kwake anao. Wewe ulioko kanisani ambaye ni mtakatifu wa Mungu anakufuata wewe. Usikae kando ya njia, hama huko. Akatoa mfano wa pili Yesu. Mfano wa pili akasemaje? Kuna mbegu zingine zikaanguka kwenye mwamba au miamba. Hilo ni jiwe jabali, udongo kidogo tu umefunika lile mwamba, hakuna rutuba hata kidogo, zikaota. Okay, zingine zikaota. Baada ya kuota hazikudumu sana, tatizo likaja, jua lilipozuka. Nasoma katika Biblia, jua lilipozuka likazizukia zile mimea, ile mimea ikazukiwa na jua. Kwa sababu ya kukosa rutuba, kwa sababu chini kuna jua, na jua likipata joto sana, jiwe likipata joto sana linachemka, ukilikalia jiwe lile unaungua. Sasa basi mbegu zile kwa sababu zimeota lakini hakuna rutuba, mizizi haiwezi kwenda chini sana, tatizo linakuja kutokea, ile mizizi inaungua, inakauka na mmea unanyauka, hawezi kuendelea. Mpendwa, angalia sana, neno limekuja, unalipokea kwa furaha, lakini ile furaha ni ya kitambo tu, ni kwa muda mfupi. Unaona, kama tulikuwa tunaimba hapa, watu wameimba, wameshangilia, wameimba, wameshangilia. Sasa ujumbe neno, je, limekaa ndani ya moyo au ni furaha ya kurukaruka tu, furaha ya kurukaruka tu? Baada ya hapo tunapishana, tukisha kutegana mgongo, kila mmoja na zake. Hapa ni mjini bwana, tusifuatane fuatane. Na kuzalisha na kupandikizia neno, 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 neno. Mpanzi anapanda, anapanda neno, na lile neno ndio moyo wa ibada. Haleluya! Ukiwa na neno ndio moyo wa ibada. Simama na Kristo, simama na neno ndani ya moyo wako, utaendelea. Haleluya. Mfano wa pili, usikae kwenye mwamba, usikae kwenye jiwe, usikae kwenye majabali. Kuna katisha tamaa, ni huzuni tupu, hakuna furaha hata kidogo. Usikae huko, usikae huko, kimbia haraka. Udongo kidogo kwenye mwamba hautasaidia kuweza kuiotesha mbegu ile au ule mmea uweze kukua na kuzaa matunda hata kidogo. Jua likizuka tu, shetani akiinuka, anakuja na mambo yake, atakuharibia ustaarabu wote, unakwama. Bwana tusaidie sana. Ninakushauri, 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 usikae kwenye mwamba, usikae kwenye mwamba. Kama zile mbegu, mfano wa Yesu Kristo, neno likae moyoni, neno lisikae kwa jirani, neno lisikae kwa ndugu, neno lisikae kwa familia, neno lisikae popote pale. Likae, likae neno likae ndani ya moyo wako. Haleluya. Mfano wa tatu, zingine zikaanguka wapi? Kwenye miiba. Miiba, michongoma, michachama namna, imesimama namna hii. Mmea hawezi kukua ukaota vizuri. Ukitaka kutokeza miiba inachoma, unakwepa, unakuja hivi. Inabidi mmea upenye kwa shida sana mpaka kuja kutokeza juu kupata mwanga wa jua, ule mmea uweze kukomaa. Hautazaa hata kidogo, unakuwa mwembamba, umenyoka, umenyong'onyea, nyong'onyea, nyong'onyea. Na tafsiri tumeambiwa hata leo wapo Wakristo makanisani wa namna hiyo, wamejichanganya katika dunia, na katika kujichanganya kuna shida ipo, shida ipo, miiba, miiba hiyo, miiba hiyo. Najua shughuli za dunia na tabu za dunia zimewafanya wengi wamenyong'onyea, anakuwa ni amenyong'onyea, amenyoka sana, Mwembamba mpaka wa kutosha, mpaka unashangaa huyu ndugu ana kwashakoo, ana malaria au nini? Mwili hoi, moyoni tatizo, akitembea na pepesuka tu, akienda kwenye matatizo, ukimsemesha hata ajibu ajui ya kujibu nini. Amejichanganya, yuko kwenye miba. Hama kwenye miba, ondoka kwenye miba, hama kwenye miba, tafuta neno sahihi la Bwana Yesu liko wapi, nawe utastawi sana. Haleluya! Utastawi kabisa vizuri, utakuwa hai kiroho chako. Na yote hayo Yesu aliyazungumza mifano mitatu akizungumzia matatizo. Shetani yupo kuyapitia yote hayo. Shetani yupo kusema na watu awapotoshe, awaondoe katika kweli, awapotoshe, awapeleke kwenye ubaya, awapotoshe, awazamishe kwenye dunia, awapotoshe, awapeleke njiani kule ili wakanyagwe, awapotoshe, awaketishe kwenye mwamba. Shetani ndio kazi yake, anafanya hayo. Sasa kama yupo wewe mpendwa, na kutahadharisha, jihadhari, jihadhari, jihadhari. Simama sehemu nyingine ya nne ambayo naenda kuizungumzia. Haleluya, haleluya. Ya kwanza kwenye njia, hapana. Kwa mfano Yesu alijua kabisa hata huko kanisani wako walio kwenye njia na kuhamisha huko, hama, njoo katika udongo mzuri. Wengine wamekaa kwenye miamba, unamwambia ndugu, hapa ni kwenye jiwe, hapa utaungua, likichemuka utaungua. Niko salama, niko vizuri. Hapana, hauko salama, hauko salama, huko kwenye shida, kwenye tabu. Hama huko, hama huko. Shetani yupo, atakumaliza, atakufilisi, atakuharibu. Anakupandikizia mawazo ya kidunia, anakupandikizia matatizo. Miba imekusonga, imekuchoma sana huku na huku, huna mbele, huna nyuma, unakwenda hivi na hivi, unawayawaya kama mlevi. Ni kwa nini? Kwa sababu ya kwenye miba. Umekaa kwenye miba, hama kwenye miba. Miba itaendelea kukuchoma tu, hata kama ikifanyaje itakuchoma tu, itakuchoma tu. Mawazo yako anayoangalia Bwana, mawazo yako na moyo wako anaangalia Bwana. Anajua miiba gani imekukamata, anajua miiba gani iko pamoja na wewe kukusumbua, kukudhuru. Na tumesoma hapa, kwa sababu ya udhia na tabu na masongamano ya dunia, watu wanapotelea katika shughuli za duniani, wanalisahau neno. Ndio sababu tunakusanyika kila Jumapili kufika kanisani. Wachungaji tuwakumbushe watu, tuwakumbushe kulishika neno ambalo liko kwenye udongo mzuri. Haleluya, haleluya! Huo ni wajibu wetu wachungaji, kazi yetu kuambia hama njiani kule, hama kwenye miamba, hama kwenye miiba, njoo kwenye udongo mzuri. Na Yesu akasema mfano wa udongo mzuri ni wale hawa wanazungumza ni watu. Neno limepandwa katika mioyo yao, neno limeingia katika moyo. Sasa wale waliolipokea vizuri wanafananishwa na zile mbegu zimeanguka kwenye nini? Kwenye udongo mzuri. Haleluya, haleluya! Jitahidi sasa uhame huko, uhame kwenye miba, uhame kwenye miamba, uhame njiani. Hama huko, kuna matatizo, kuna shida, kuna matatizo, kuna shida, kuna matatizo, kuna shida. Na shetani akiwepo atakuteka tu, atakuchomoa, anakuingiza kwenye huzuni, anakuingiza kwenye misiba, anakuua kiroho, mwisho anakuua hata kimwili, maana ndio kazi yake yuko huko. Ondoka huko. Haleluya! Jisalimisha kwenye udongo mzuri. Kwenye udongo mzuri Yesu alisema nini? Mbegu zilizoanguka kwenye udongo mzuri, zilizoanguka kwenye udongo mzuri, hata hivyo zilipishana grade tatu, hazikwenda pamoja, bado zilipishana. Kumbe hata katika udongo mzuri bado kuna grade, kuna kupishana. Kumbe hata katika udongo mzuri bado kuna nafasi mbalimbali. Hata katika wokovu ulionao bado kuna grade. Sasa ni juu yako kuichuchumilia na kuikimbilia ile grade ya juu, ile ya juu, ile ya juu, ile ya juu, upate 100. Haleluya! Kwenye miiba huzai, kwenye mwamba hautazaa.
Njiani ndege watakula, hakuna kuzaa. Lakini uzao mzuri wa kuongezeka kiroho, wa kustawi sana, wa kufutuka sana, wa kwenda kumuona Bwana katika mambo mbalimbali ni katika udongo mzuri. Haleluya, haleluya! Kwenye udongo mzuri Yesu akasema zingine zikazaa. Mathayo amesema zingine 100, zingine 60, zingine 30. Marko anaanza chini, zingine 30, zingine 60, zingine 100. Lakini Luka anaanza moja ikazaa mpaka 100. Leo sasa, wewe ndugu yangu, hebu niambie uko wapi na unafanya nini katika siku ya leo? Tumekusanyika, tuko kanisani hapa kumwabudu Mungu, tukitumia mfano huu ambao Yesu sasa ameutaja. Ni jambo gani tunahitaji kujifunza hapa? Jambo tunahitaji kujifunza, ukiwa umekaa kanisani, ukiwa katika ibada, una moyo wa ibada, umesikiliza vyema na umejiandaa kupokea neno, linaingia vizuri ndani ya moyo, likikaa ndani na ulifanyie kazi, utazaa matunda. Na katika kuzaa matunda yatapishana na mapokeo ulivyopokea, ulivyokubali, kukubali neno, unalitumiaje? La sivyo litakuwa liko njiani, la sivyo neno litakuwa liko kwenye miamba, la sivyo neno litakuwa wapi? Kwenye miba. Udongo mzuri ni wale ambao ni watu, ni wale, ndio matamanio yangu hata hapa kanisani, naomba uwe ni wale, ni wale, ni wale waliopandwa katika udongo mzuri. Kanisa Kibada, na kuombea ukae katika udongo mzuri. Kwa siku ya leo ukae katika udongo mzuri. Udongo mzuri ni neno hilo, likiingia ndani, likikaa ndani, linakutengeneza, linakurekebisha, linakusaidia. Tunafanya maombi, tunatoa ujumbe, tunakusaidia, tunakuambia huku sio kwenyewe, hapa sio penyewe, hapa ndipo. Ukisimama na hilo, ukisimama na neno, ukisimama na neno, oh, utamuona Bwana, utamuona Bwana, utamuona Bwana, utamuona Bwana, utamuona Bwana, utamuona Bwana. Wote siku ya leo pandisha viwango vyako. Haleluya! Kutoka ngapi mpaka 100. Tunapandisha viwango, tunapandisha viwango kwenye udongo mzuri. Ni katika neno. Neno likaa ndani, moyo wa ibada unakuwepo. Neno likaa ndani, utaabudu sawa sawa. Neno likaa ndani, utaimba kweli. Neno likaa ndani, utasifu. Neno likaa ndani, utashuhudia. Neno likaa ndani, utawaendea na wale ambao wako gizani kule. Neno likaa ndani, utamtembelea ndugu katika neno la faraja. Neno likaa ndani, utasema maneno mazuri kwa mwenzako. Hautakuwa mzushi, muongo, wewe kusema vitu ambavyo havifai. Utakuwa umerudi kwenye njia, umekaa kwenye mwamba na uko kwenye miba. Lakini neno gani latoka mdomoni kwako kwenda kwa ndugu yako? Neno gani latoka kwenda kwa dada? Neno gani ulisema kwa ajili ya mama? Neno gani unatamka kwa ajili ya baba? Unatamka kitu gani kwa ajili ya kanisa? Unatamka nini kwa ajili ya viongozi? Unawatamkia nini waimbaji wa kwaya? Unawatamkia nini watoto? Unawatamkia nini ndugu uliokuja nao kanisani? Umewaambia neno gani? Hilo ndio Yesu analiangalia. Udongo mzuri, neno likae kwenye udongo mzuri, neno likae kwenye udongo mzuri. Katika kufanya hivyo utakuwa unapandisha viwango. Haleluya, haleluya, haleluya. Je, sabu ni wa thamani? Je, sabu ni wa thamani? Umeokoka kwa neema. Baada ya kuokolewa sasa umepandwa kanisani. Kuna udongo mzuri hapa. Sasa ni juu yako kuchuchumilia kupata mazao mazuri ambayo yanatakiwa kukaa katika moyo wako, katika moyo wa ndugu, katika moyo wa vijana, katika moyo wa watumishi, katika moyo mbalimbali. Ni juhudi yako sasa mwenyewe kufanya juhudi katika maombi. Tukitangaza maombi, watu hawafiki. Sema la, kwenda kukaa kuomba tena kupiga magoti na kufunga. Haya, tutangaze Watu tuje tukusanyike kwa ajili ya huduma ya kanisa. Wewe unakimbia, unakwepa tu. Saa ngapi utapandisha viwango? Saa ngapi viwango vitapanda? Hata kidogo, haiwezekani. Haiwezekani. Uwe mstari wa mbele, ufike, ukusanyike na wengine, ujenge maana ya neno kanisa, kusanyiko la watu walio na nia moja, waliokuja pamoja kwa lengo la kumwabudu Mungu, na katika maombi yao wana nia mamoja. Kanisa hilo. Na wewe kanisa, uwe kanisa, uwe kanisa. Haleluya, haleluya. Ijumaa nifundisha nini maana ya kanisa. Nikafundisha mifano, nikatoa sababu 10 za kuonyesha wewe ni kanisa. Mmoja akaniambia, mchungaji, nilikuwa najua mbili tu. Nilikuwa najua jengo na moyo wangu. Ziko nyingi. Wewe ukiwa kanisa, husika barabara, husika 100% ndani ya kanisa. Njoo, imba, omba, tubu, simama kusifu, simama kuimba, simama kumshukuru Mungu na kutoa sadaka. Usije mikono mitupu, unamtolea Bwana. Kakubariki wiki nzima, wewe utoi. Hata ulizonazo anakunyang'anya. Najikuta nabaki maskini tu. Kanisani naenda, lakini mbona sifanikiwi? Mbona sibarikiwi? Neno lenyewe halimo. Hata kutoa hujatoa. Ujihudhurishe mwenyewe, lakini utoe na chokubarikia Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio moja ibada. Kutoa sio kuhudhuria tu, lakini utoe pia. Umetoka mwenyewe, mikono yako umemtolea Bwana, anakubarikia. Haleluya. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Pandisha viwango, pandisha viwango. Kama tulivyoimba katika kusifu, tumeshangilia, tumesifu, tunapandisha viwango. Na wewe uhusike. Tunaimba leo hapa kwaya za duniani, tukifika huko itakuwa ni mambo mengine. Kwaya haitakuwa hii tena, itakuwa tunasifu haleluya, haleluya, mbarikiwa ni wewe, wewe ni Bwana, mbarikiwa ni wewe, wewe ni Bwana. Hiyo ni kwaya nyingine tena. Kuimba imba hapa, kusifu sifu hapa, unapandisha viwango, unapandisha viwango, unapandisha viwango. Neno ovu la shetani akikuingizia, kataa. Ndio sitaki. Mimi nakwenda kwa Yesu. Namsikiliza Yesu. Namsikiliza Bwana. Habari zako sizitaki. Anakimbia, anakaa kando. Bado umemkataa. Lengo ni nini? Unapandisha viwango. Haleluya. Unapandisha viwango. Haleluya. Usikubaliane na adui. Usikubaliane na shetani akudanganye, akupotoshe, akuingize katika ila, akuingize kwenye ubaya, utatenda dhambi. Ukimkubalia utatenda dhambi. Ukimkubalia utatenda dhambi. Na dhambi ni mbaya, dhambi ni uovu. Yesu anakataa michanganyiko ya namna hiyo. Yesu anakataa. Acha dhambi, acha uovu, acha ila, acha mabaya, njoo kwa Yesu. Haleluya. Simama na Yesu, pandisha viwango. Haleluya. Pandisha viwango hadi asilimia ngapi? 100. Wengine wamekwama katika 30. Wameokoka, wanakuja kanisani, ni ushahidi tu, mradi tunaye mtu, ni ushahidi. Hajaamua kabisa kujitoa kwa moyo wa dhati kwa ajili ya Bwana. Neno limeingia, lakini lipo hewani hewani tu. Huyo kakwama kwenye 30. Usikwame kwenye 30. Hama huko. Haleluya. Hama kwenye 30, ondoka huko, pandisha viwango, pandisha viwango, pandisha viwango, utamuona Bwana. Haleluya. Haleluya. Wengine wamekwama kwenye 50, hata 60 hajafika. 50, nusu kwa nusu, hapa 50, huku 50, hufiki popote, haiwezi kuzaa, haiwezi kufanikiwa, hawezi kupata, haiwezi kuendelea mbele hata kidogo. Umekwama, umekwama. Nusu kwa Bwana, nusu nyingine unaiachia dunia. Nusu kanisani, nusu nyingine nishughulike na mahangaiko ya duniani. Nusu kwa Bwana, nusu nyingine ngoja nikamwone ndugu. Huendi kumtia moyo, unaenda kupeleka umbea. Si kwa nini si mkoa wa Mbeya tulionea, tukaupa ile umbea wa midomo mibaya tukapeleka Mbeya.
Wanyakyusa poleni sana. Umbea, tuseme Uiringa, haya Ushinyanga, unapeleka Utabora, unapeleka Dar es Salaam. Dar es Salaam imeenda hiyo, imetoka hiyo, imetoka wapi? Imeenda wapi? Na ni nini? Dar es Salaam huo. Achana nayo. Mwambie Bwana nisaidie, nataka kupandisha viwango, nataka kupandisha viwango, nataka kupandisha viwango hadi 100%. Haleluya. Haleluya. Utamuona Bwana. Utamuona Bwana katika maisha yako. Siku ya Jumapili tukikusanyika hapa, unasema mchungaji, na neno kushukuru, neno kumshuhudia Bwana, amenitokea. Jumatano amenitokea, Ijumaa amenitokea, nilikuwa na shida, nilikuwa na tatizo, Bwana amenitokea, amenitokea, nimemuona, ni mzima, nimepona. Akaja mama mmoja siku ya Ijumaa, tukafanya maombi juu yake. Kristo wetu hapa amepotea siku, kumbe amesongwa sana, amesongwa sana, anakaa huko bloko ya pili, namba 2, si namba ngapi. Amesongwa na mambo, kasongwa na matatizo. Nikafundisha, baada ya kufundisha tukamwombea. Wetu tulikuwepo siku ya Ijumaa, kina mzee Ndiko, kina nani, tukamwombea. Kumbe mapepo, mapepo amejichanganya duniani huko na shetani akamvaa. Mambo matatu shetani anafanya kwa watu. Sikiliza. Bwana saidie sana. Jambo la kwanza, shetani anawachanganya akili watu. Neno la Kiingereza kuna confuse. Anatu confuse. Anawa confuse watu. Anawachanganya. Anakuchanganya katika mipango, unapanga hivi anakuchanganya. Anakuchanganya. Huelewi. Huelewi na hueleweki. Hiyo kazi ya kwanza. Sasa shetani akifanya hivyo, hutaenda kanisani, hutafanya kazi ya Mungu, hutamsema vizuri ndugu, utakuwa umejichimbia katika miba, katika mwamba na njiani. Umekaa njiani kule, hakuna mafanikio, hutazaa sana. Jambo la pili, shetani anafanya nini? Anakuoppress, neno la Kiingereza, anakandamiza, anashikilia ubongo wako na fahamu yako, unazunguka unaye. Amekuoppress, amekandamiza, neno la Kiingereza hilo. Amekukandamiza ubongo, unazunguka naye. Maana yake ni nini? Unafanya yale ambayo anayotaka yeye. Mwambie shetani sikutaki. Shetani ondoka. Shetani hama. Sikuhitaji. Katika jina la Yesu. Mwambie nimekukataa shetani. Asiende kukandamiza ubongo. Mwambie toka shetani katika jina la Yesu, atakimbia. Lakini jambo la tatu, shetani ana possess, anaingia ndani ya moyo kabisa, ndani yako anakumiliki, unapagawa, unakuwa ni miliki ya shetani, unafanya anayosema shetani. Nikaombea watu fulani walikuwa wamekuja hapa, akasema waga najione kama tuko wawili, ni kama mimi, lakini nikiongea kama kuna mwingine anaongea ndani yangu. Tayari alishaingia, alishazama. Kemea pepo hilo, kemea pepo hilo ili uweze kupandisha viwango. Haleluya, haleluya. Mwambie shetani, huniwezi, ninakupinga katika jina la Yesu. Nasimama kinyume chako katika jina la Yesu, sikutaki. Ukikataa hawezi kukulazimisha. Shetani anashawishi, anashawishi ili akuondoe kanisani, akupeleke njiani, akuondoe kanisani, akupeleke kwenye miba, akuondoe kanisani, akupeleke kwenye miamba. Usikubali, kataa, kataa katika jina la Yesu, nawe utamuona Bwana. Na siku ya leo napokwenda kumalizia, nikusihi ndugu yangu, baba, mama, kijana, mzee, nikusihi, nikusihi, neno la Bwana Yesu linapokuja ndani yako, ukisoma mwenyewe, ukuibuliwa, ukiambiwa, lipokee ndani, likatende kazi. Ni neno litakubadilisha moyo, litabadilisha nafsi yako, litabadilisha mawazo yako, na mwili wako utatenda yaliyo mema. Ni neno la Bwana likiwa ndani yako, utamwona Bwana. Hutashikamana shetani, utashikamana na Yesu. Hutashikamana na dunia, utashikamana na kanisa. Hutashikamana na watu wa ovyo kule nje, utashikamana wapendwa kanisani. Neno likae ndani, neno likae ndani, neno likae ndani, neno likae ndani, maana ndio Yesu amelipanda hilo. Bwana asifiwe sana. Nikushauri, unapolipokea neno, Nikae ndani, soma Biblia, omba kila siku, tafakari, kaa kimya utafakari. Wapo wengine waga watafakari, amesoma neno akaomba, baada ya kumaliza dua katika jina la Yesu, amina, anaanza kurupuka na kuondoka. Jipe muda, jipe dakika chache, unakaa kimya, unatafakari. Katika kulitafakari lile neno, Bwana Yesu anasema na leo, Mungu anasema na wewe, Roho Mtakatifu atakuwa anasema na wewe. Unamsikia Bwana anasema, kama mtu anakunong'oneza nyuma ya sikio hapa, anakupa majibu, maana umetulia. Unafanya nini? Unatafakari. Usikurupuke tu kwenda kwenye kazi yako, usikurupuke kwenda njiani, usikurupuke kwenda kupanda gari. Hujapata majibu, wewe umeomba, umemweleza Bwana haja moyo wako. Tulia, tafakari maombi uliyosema, tafakari ujumbe, tafakari neno uliyosoma, maombi uliyoomba, tafakari. Katika kutafakari, Bwana atakuwa anakupa majibu ya maombi uliyoomba. Haleluya, haleluya. Ukitoka hapo unashangilia haleluya, unasema haleluya, Bwana amekujibu. Nenda na neema ya Bwana, utakwenda na neno la Bwana, utakwenda mkono wa Bwana, utamwona Bwana katika maisha yako. Kwa sababu gani? Neno limepandwa kwenye udongo, neno limepandwa kwenye udongo. Bwana atakutembelea, Bwana atakuongeza juhudi ya kuja kanisani, kuhudhuria ibada, kuja kwenye maombi, kuja kuimba, maana umepandisha viwango. Bwana ameliotesha neno, unakimbilia kwenda ngapi? Mia ngapi? Usikwame 30, usikwame kwenye 60, kimbia mpaka 100. Na kushauri ndugu yangu mpendwa, yapo mengi bado tuko duniani. Najua kuna shida nyingi, kuna tabu zipo katika maisha yetu. Mwambie shetani, leo mwisho, usinisumbue, usinihangaishe, na kukataa katika jina la Yesu. Kimbia madhabahu, kimbia kwa Bwana, nao utamuona Bwana siku ya leo. Haleluya. Ujumbe wa Mathayo, rudia maneno yale, nenda Marko, nenda Luka, linganisha, tafakari. Bwana ana haja na wewe, Bwana anakuhitaji, Bwana anasema na wewe, Bwana anakuhitaji hata siku ya leo. Usijichanganye mwenyewe, unajichanganya na dunia, unajichanganya na dunia, unajichanganya na matope, unajichanganya na taabu. Usifanye hivyo. Bwana akurehemu, Bwana akusaidie, na Bwana tusaidie. Kanisa lote tusimame mbele zake kwa ushindi mkubwa. Pandisha viwango, pandisha viwango, pandisha viwango mpaka 100%. Na Mungu akubariki katika neno hili kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Tusimame tuombe. Tusimame. Tusimame. Wote tuabudu katika maombi. Unapoabudu, jisikilize ndani ya moyo wako. Kristo Yesu anakuambia nini katika ibada hii? Na Roho Mtakatifu akutendee.
Kiroho kutoka 0% hadi 100%. Huu ndio ujumbe wa leo ambao umetolewa na mchungaji Yusufu Barabara kutoka katika kanisa hili la FPCT Kibada iliyopo Kigamboni jijini Dar es Salaam. Na sasa ni wasaa mzuri wa kwenda kusikiliza ama kutazama maoni mbalimbali kutoka kwa waumini. Je, wamejifunza nini kutokana na ujumbe huu kwa siku hii ya leo?
Kwa majina yangu naitwa Monica Yahaya, nimeokoka na mpenda Yesu. Nimefurahia sana ibada ya leo kutokana na ujumbe nilioupokea siku ya leo ambao unasema tupandishe viwango vya kiroho mpaka 100%, tusiishie kwenye 30 wala 60, kwa sababu tunapoishia kwenye 30 au 60 ndipo tunapokwama katika mambo mengi ya kidunia, tunapambana na shetani na hatimaye anaweza kutushinda kwa sababu viwango vyetu vya kiroho vinakuwa chini. Lakini tutakapotii ujumbe wa leo ambao tumeusoma katika kitabu kile cha Mathayo 13 mstari ule wa kwanza tukaenda mpaka ule wa 18, napata nguvu ya kuendelea kuishi katika ulimwengu huu, lakini nikiwa nimepandisha viroho vyangu mpaka 100% kwa kumtafuta Bwana katika nyakati zozote zile, nina asilimia kupitia ujumbe wa leo sitabaki kama nilivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya leo. Nimemwona Mungu kupitia ibada ya leo. Kwa ujumla ibada ya leo imenigusa, imenitia nguvu ya kuendelea mbele. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe wa leo. Kama somo la leo lilivyokuwa linasema kwa habari ya kuongeza viwango vya kiroho. Wakati mwingine tunabaki katika viwango vya kiroho vya chini, lakini neno limetukumbusha ili tuweze kuongeza viwango vya kiroho katika asilimia zote. Yaani linamaanisha kwamba tujitoe kwa Mungu katika viwango vyote. Tusifanye huku robo huku robo, tujitoe asilimia zote kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kwa hiyo limeniongeza na kunipandisha kiwango cha imani cha kuendelea zaidi na zaidi asilimia zote. Kwa kweli ninamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya leo. Nimemwona Mungu katika hilo. Nimemwona Mungu kwa ajili ya ibada ya leo, na ndani ya hilo ninaomba hata Wakristo wenzangu tusimame katika kweli, tumtumikie Mungu katika kweli, ili tuweze kuongeza viwango vyetu vya kiroho, tuweze kuendelea mbele kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Mungu awabariki sana, Mungu awatie nguvu, neno la Mungu liendelee kuwainua zaidi na zaidi.
Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Gilbert Robwe, ni mtumishi wa kanisa la FPCT Kibada, na nashukuru kwa ibada ya leo kutoka kwa mchungaji wangu, mchungaji Barabara. Nimefurahi kwa sababu nimeweza kupata chakula kizuri cha leo ambacho kimeenda kunijenga kiroho. Ukiangalia mafundisho ya leo kiujumla yalikuwa ni mazuri. Ukiangalia kutoka kitabu cha Mathayo, Mathayo sura 13 mpaka ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9, tunafundishwa kuwa Wakristo ambao tumekomaa kiroho, ikiwa na maana inasema kwamba uwe Mkristo ambao umeoteshwa katika uwe mbegu ambayo imeoteshwa katika udongo wenye rutuba ama udongo mzuri, udongo mwingi mzuri. Maana kwamba uwe mtumishi ambaye umekomaa kiroho, ambaye hutopeperushwa, hutoliwa na ndege. Uwe mtumishi ambaye umekomaa kiroho, unapokutana na changamoto uwe umesimama katika imani.
Hayo ni maoni kutoka kwa waumini wa kanisa la FPCT Kibada iliyopo hapa hapa Kigamboni jijini Dar es Salaam. Na leo tumetembea na ujumbe tu wa kwamba pandisha viwango vyako vya imani kutoka 0% hadi 100%. Nikiripoti kutoka FPCT Kibada Kigamboni jijini Dar es Salaam. Mimi ni Anastasia Marco, Habari Maalum TV.